Ikiwa ni siku ya Jumamosi alfajiri tulivu kabisa ya tarehe 13 mwezi wa 8, basi ningependa kukualika katika kupitia vichwa vya habari vya magazeti vya siku ya leo, na nina magazeti kadha wa kadha hapa. Kikubwa make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili tuweze kwenda sawa kabisa. Nikiwa na gazeti la Uhuru, habari kubwa ni Rais Samia ahidi makubwa Iringa. Lakini habari nyingine hapa ni Dr. Mpango ayabana mashirika yenye kujiendesha kwa hasara. Lakini habari nyingine pia anaswa kwa tuhuma za kuua mke na mtoto. Anaswa kwa tuhuma za kuua mke na mtoto. Hizo ndizo habari kubwa sana katika gazeti hili hapa la Uhuru. Wakati habari nyingine pia ni kuhusiana na mambo ya uchaguzi huko Kenya. Unaambiwa Wakenya watakiwa kuwa wavumilivu. Dr. Mwinyi asema SMZ ina dhamira ya kuwezesha vijana. Lakini pia changamoto atema cheche Muheza. Hizo ndio habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Uhuru. Basi fanya upate nakala yako ili uweze kupata habari kwa kina zaidi. Gazeti la Mwananchi, habari kubwa ni kibano cha TRA kodi ya pango. Kibano cha TRA kodi ya pango. Mamlaka ya mapato nchini Tanzania itaanza kutekeleza mpango wake wa kukusanya kodi kwa wamiliki wa nyumba za kupanga kwa kulipa 10% ya thamani ya kodi ya pango, huku madalali wakionya ongezeko la bei ya pango. Lakini pia habari nyingine ni kwamba Mbowe ashangaa utitiri wa magari msafara wa rais. Mbowe ashangaa utitiri wa magari msafara wa rais. Hizo ndizo habari zinazopatikana katika gazeti la Mwananchi, lakini hazikuishia hapo. Kuna hii nyingine inasema siku 42 za Rehema akipigania uhai wake. Nafikiri hii ni ile habari ya mapacha wawili ambao walikuwa wameungana na hatimaye hospitali yetu kuweza kujitahidi na kuwatenganisha, lakini kwa bahati mbaya pacha wa kwanza aliweza kufariki na huyu pacha wa pili pia ameweza kuaga dunia. Lakini habari nyingine ni ninyi njooni tu kisha mtatueleza vizuri. Ninyi njooni tu kisha mtatueleza vizuri. Na hapa kuna Simba na Yanga ndio ambao wanapatiwa huo ujumbe. Hofu wizi wa kura ya tanda. Hofu wizi wa kura ya tanda. Hii ni habari kutokea huko nchini Kenya, na ili uweze kupata hizi breaking news zote, make sure unajipatia nakala yako ya gazeti la Mwananchi, ili uweze kufurahia zaidi. Habari Leo ni gazeti lingine ambalo ninalo mkononi, na habari kubwa katika hili gazeti ni Samia aacha neema nyanda za juu kusini. Samia aacha neema nyanda za juu kusini. Maagizo yake yapisha ukusanyaji mapato TRA. Muheza sio shwari, Chongolo atoa miezi 3. Mpango awapa maagizo 6 Stamico. Hizo ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Habari Leo, basi pata nakala yako. Lakini hawakuishia hapo. Habari nyingine ni Majaliwa aonya hujuma mashine za mapato. Majaliwa aonya hujuma mashine za mapato. Na habari nyingine pia inayopatikana katika gazeti la Habari Leo ni hii hapa, umeme vijijini safi wahamia vitongoji. Masuala ya umeme hayo. Sasa hivi tunaona katika vijiji huko kunaanza kumeremeta, sasa patakuwa hapana giza tena. Lakini habari nyingine inasema kwamba pacha aliyetenganishwa afariki dunia. Pacha aliyetenganishwa afariki dunia. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika Habari Leo, gazeti la Habari Tanzania. Lakini habari nyingine, au mke amnyonga mtoto kutuliza kelele. Au mke amnyonga na mtoto ili kutuliza kelele. Mambo haya ya depression haya, Mtu anaua mke na mtoto, hapendi kelele. Sasa hatujui kama kichwani yuko timamu ama vipi. Lakini hili ni gazeti la Habari Leo ambalo limekuletea ama limekukusanyia hizi habari zote. Kwa hivyo unachotoka kufanya sasa hivi ni kuhakikisha unajipatia nakala yako ili kuweza kupata hizo habari kwa kina kabisa. Gazeti la Nipashe ndio ninalo sasa hivi, na habari kubwa sana katika hili gazeti ni kuhusiana na gonjwa la tafuna mamilioni ya nchi. Gonjwa gani hilo? Basi hakikisha tu unajipatia nakala yako ili uweze kupata ufafanuzi wa kina juu ya hili gonjwa ambalo limetafuna mamilioni ya nchi. Na huku unaambiwa hospitali moja yatumia milioni 500 kwa mwaka. Hospitali moja tu imetumia milioni 500 kwa mwaka. Ni gonjwa gani hilo? Basi hakikisha unajipatia Nakala yako ya Nipashe ili uweze kupata habari hii kwa kina kabisa. Lakini habari nyingine ni Rais Samia ataka hatua uharibifu wa mazingira nchini. Rais Samia ataka hatua uharibifu wa mazingira nchini. Wakati huo huo, kuna habari nyingine hapa ambayo ni vurugu zaibuka katika ukumbi wa majumuisho ya kura Kenya. Vurugu zimeibuka huko Kenya katika ukumbi wa majumuisho ya kura. Ni nini basi ambacho kinaendelea nchini Kenya katika suala zima la uchaguzi kwa sasa hivi? Pata nakala ya Nipashe ili uweze kujipatia hizo habari zote kwa urefu na upana wake kabisa. Habari nyingine ambayo inapatikana katika gazeti hili hapa la Nipashe ni mbaroni tuhuma za kutorosha dhahabu. Mbaroni tuhuma za kutorosha dhahabu. Nani huyo ameweza kufanya uhalifu kama huo? Basi pata nakala yako ili uweze kujipatia habari zote kwa kina kabisa. Raia Mwema pia ndio gazeti ambalo ninalo mkononi kwa wakati huu hapa, na habari kubwa ni Ndugai ya mkuta. Ndugai ya mkuta. Yepi basi unaambiwa wabunge viti maalum kumburuta mahakamani. Wabunge wa viti maalum kumburuta mahakamani. Job Ndugai hawezi kukosa hatia, hivyo tunaamini baada ya kupata nakala ya hukumu tutachukua hatua dhidi yake, kwani anahusika kutufukuza bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo Job Ndugai sasa hivi bwana yuko katika heka heka kidogo, na hiyo ndio habari kubwa sana katika gazeti la Raia Mwema. Wakati habari nyingine ikiwa ni ngoma nzito, ngoma nzito, ngoma nagwa So unaambiwa bwana, matokeo kutangazwa kabla ya Jumanne, rais mteule kula kiapo siku 14 baadaye. Odinga na Ruto wazidi kubanana koo, uchaguzi wao watikisa kila kona nchini Tanzania pia. So Tanzania pia imekuwa habari kubwa sana juu ya uchaguzi ambao umekuwa ukiendelea huko Kenya juu ya kupata rais mpya wa nchi ya Kenya. Lakini habari nyingine ni mwenye shule akamata mali za wazazi akidai ada. Mwenye shule ameamua kwenda kukamata mali za wazazi akidai ada. Sijui imekaa vipi hii, sijui kama ndo kwenye makubaliano iko hivi ama ni vipi. Lakini kuna watu wamechanganyikiwa kweli kweli. Unaleta mtoto wako kusomesha alipi ada, basi utaitoa tu kwa ulazima mzazi. Hiyo ni habari ambayo pia inapatikana katika gazeti hili hapa la Raia Mwema. Wakati huo huo, habari nyingine ni shahidi polisi adai askari hawakupigwa. Shahidi polisi adai askari hawakupigwa. Hii ni katika ile kesi ya Mfalme Zumaridi ambapo anashtakiwa kwa makosa mengi tu ikiwemo hilo la kwenda kuwafanyia mikiki polisi walipokwenda nyumbani kwake kwa ajili ya kufanya ama kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo yeye akaleta hatari pale, na ukizingatia ana watu wake pale nyumbani ambao pia wao ni sababu ya yeye kuweza kukamatwa. Kwa hivyo shahidi amekuja kutoa ushahidi na kusema kwamba polisi hawakuweza kupigwa, lakini kamera ziliweza kunasa baadhi ya matukio. Naamini inaweza ikawa ni njia nzuri kabisa kuweza kupata ushahidi pia. Hiyo ndio habari kubwa kweli kweli katika ukurasa huu hapa, kurasa hizi za Raia Mwema. Lakini habari nyingine ya mwisho ni kuhusiana na Sabaya. Unaambiwa maskini Sabaya kimemkuta nini? Basi soma kurasa pili, ndipo habari hii wapo inapopatikana katika gazeti hili hapa la Raia Mwema leo siku ya Jumamosi ya tarehe 13 Agasti mwaka 2022. Gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa ni Rais Samia apokewa kichifu Iringa. Rais Samia apokewa kichifu Iringa. Wananchi wamejitokeza kuweza kumlaki barabarani, aweka jiwe la msingi katika upanuzi uwanja wa ndege. Kwa hiyo hiyo ndio habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili hapa la Jamvi la Habari. Wakati habari nyingine ikiwa ni Chongolo ahimiza utunzaji wa mazingira ili kuweza kuepuka hali ngumu ya maisha. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili hapa la Jamvi la Habari. Wakati huo huo, kuna habari nyingine pia kwenye hili gazeti la Jamvi la Habari ikisema kwamba REA yatumia trilioni 3 kuweza kufikisha umeme vijijini. REA yatumia trilioni 3 kuweza kufikisha umeme vijijini. Yashikilia rekodi ya usambazaji umeme kwa nchi za ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara. Imeshikilia rekodi ya usambazaji umeme kwa nchi za kanda ya kusini mwa jangwa la Sahara. Hii habari pia inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili hapa la Jamvi la Habari. Wakati huo huo, habari nyingine ni watu 10 wanaswa kwa tuhuma za usafirishaji mihadarati. Habari hiyo iko katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili hapa la Jamvi la Habari. Pata nakala yako ili usipitwe na habari zote ambazo zimetokea katika ukurasa wa mbele wa gazeti hilo la Jamvi la Habari.
Uhuru ndio gazeti ambalo ninalo mkononi mwangu sasa hivi, na habari kubwa ikiwa ni Yanga Simba ni mechi ya kisasi. Yanga Simba ni mechi ya kisasi. Mbio za Uhuru FM Sensa Marathon kufanyika leo Lindi. Hizo ndio habari ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele na unaweza kuzipata katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Uhuru endapo utajipatia nakala yako. Lakini pia Dotnata aiombea Yanga. Dotnata Poshi, huyu mwigizaji kutokea katika kiwanda cha Bongo Movie, ameiombea Yanga. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 21. Wakati huo huo, habari nyingine ikiwa ni Mama Kanumba aitaja Simba. Mama Kanumba ameitaja Simba na habari hiyo iko katika ukurasa wa 21 pia. Na pia kuna ratiba ya ligi kuu Uingereza ambapo pia habari hiyo iko katika kurasa za ndani za gazeti hili hapa la Uhuru. FIFA CAF ya kunwa na Tanzania. FIFA CAF ya kunwa na Tanzania. Habari hiyo inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili hapa la Uhuru. Na habari nyingine ambayo iko katika ukurasa wa mbele ni Rachel Dali atua Villa. Rachel Dali atua Villa, na habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 23 katika gazeti la Uhuru. Wanawake na michezo. Nikiwa nimekamata gazeti la michezo Nipashe Michezo, habari kubwa ikiwa ni lazima tuwachape, ni Yanga dhidi ya Simba kwenye ngao ya jamii leo, Manula Kombole nje. Lazima tuwachape, ni Yanga dhidi ya Simba kwenye ngao ya jamii leo, Manula Kombole nje. Hiyo ndio habari kubwa sana inayopatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili hapa la Nipashe Michezo, na inapatikana pia katika ukurasa za ndani za gazeti hili hapa la Nipashe Michezo. Wakati habari nyingine ikiwa ni Man haina mpango wa kumuuza Rashford. Man haina mpango wa kumuuza Rashford. Habari hiyo pia inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili hapa la Nipashe Michezo. Na kikubwa, hakikisha unapata nakala yako ya gazeti ambalo umesikia habari yake na umependa pia, ili uweze kujipatia habari zote kwa urefu na upana. Mpaka hapo sina la ziada, nikutakie tu asubuhi njema na nikutakie bye bye.